Bwana ni aje, mambo vipi? My name is Nahida Abdallah, karibu ndani ya AirTime Show as usual, the only place ambazo tunakusogezea zile exclusive stories zote, lakini pia zile updates zote ambazo wewe hujawahi kuzisikia sehemu yoyote. And today tuko na story mob ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Okay, na story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni tumeweza kuona kampeni za CCM zikiendelea, lakini tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakishiriki katika kampeni hizo. Lakini apart from that tumeweza kuona mfalme wa Bongo Flava, namzungumzia King Ali Kiba, akishiriki katika kampeni ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, namzungumzia Mheshimiwa Mrisho Gambo. Hakuwa peke yake Alikiba, lakini pia aliambatana na mke wake kipenzi Amina Khalif siku hiyo. Lakini apart from that tumeweza kuona picha mbalimbali zikionyesha mapenzi moto moto, mapenzi tele tele za wawili hao, zikiashiria mambo mazuri yanaendelea katika mahusiano yao. Lakini siku ya jana tumeweza kuona mke wa Alikiba, namzungumzia Amina Khalif, katika kurasa yake ya Instagram amepost picha akiwa yeye na mume wake, lakini pia akiandika maneno yafuatayo, na nukuu: "The purpose of our lives is to be happy." Kusudi la maisha yetu ni kuishi kwa furaha. Lakini pia haikuishia hapo, tumeweza kuona ma celebrities mbalimbali wakicomment katika kurasa hiyo ya Instagram, akiwemo Esha Buheti kwa kucomment vi emoji vya kopakopa, lakini kuandika pia "love you guys." I believe kuna wanandoa wengi wana kusudi lao la kuishi katika mahusiano yao, lakini pia wewe, kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao kusudi lenu kubwa ni kuishi kwa furaha, dondosha comment katika Instagram page yetu, jina ni moja tu, makorokocho_tv. Tuambie una kusudi gani katika maisha yako kuishi na mpenzi wako ama mpendwa wako, lakini pia sisi tutaisoma na kuifanyia kazi. And the story forward is the story ya mwanamuziki wa R&B, namzungumzia Juma Jux. Kupitia birthday week yake ameonekana akipost picha mbalimbali akisherehekea birthday yake akiwa kisiwani Zanzibar, lakini pia picha hizo akionekana akiwa na mrembo ABK. Picha hizo zimeweza kuzua gumzo na maswali mengi kwa fans wake, lakini pia na kwa wadau wa umbea wa Instagram. Kupitia picha ambayo Jux amepost katika Instagram page yake akionekana akiwa na mrembo ABK wa kila bata, lakini picha hiyo imeashiriwa kuwa Jux anawajibu mashabiki wake kutokana na maswali ambayo mashabiki wameyaleta sana katika mitandao ya kijamii na kujibu hivi, na nukuu: "Life is so massive, they think it's a video shoot stroke maisha ni mazito mpaka wanahisi ni vipande vya video. #BirthdayWeek, #AfricanBoy." So ni jibu ambalo Jux ametoa kwa wale ambao wanahisi labda hizi picha ambazo wanapost katika mitandao ya kijamii akiwa na huyo mrembo labda ni video ambayo inakuja, lakini nikamwambia ni no, this is something, ni kitu ambacho maisha yangu yanaendelea, ndo maisha yangu halisi, ndo nilivyo. Hii story ya mwisho siku ya leo ni story ambayo inamhusisha video vixen maarufu sana Tanzania, namzungumzia Amber Lulu, kupitia malalamiko lakini rumors ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ikisemwa kuwa Amber Lulu yuko katika mahusiano na Uchebe ambaye ni ex wa dada yetu Shilole. Lakini hatukuishia hapo. Kupitia Insta story ya Amber Lulu, na nukuu, "Acheni ufala, mimi na Uchebe wapi na wapi," afu akaandika psst. Okay, lakini haikuishia hapo, tukaenda na Insta story ya pili, akaandika piga kelele kwa Uchebe yake, akaweka vi emoji vya kucheka. Apart from that tumeweza kuona katika Insta story ya Amber Lulu akiposti video akiwa na mwanaume mwingine. Video hiyo haikuonyesha exactly kwamba ni Uchebe ama ni mwanaume mwingine, lakini we assume kwa the way tulivyoona sisi tumeona kwamba sura haiendani na Uchebe. So hebu wewe tuambie katika Insta page yetu ambayo ni ya makorokocho_tv, tuambie wewe unahisi ile video ni nani, ni Uchebe ama ni mwanaume mwingine? As usual, the show is always on fire na story kali kabisa ambazo unazipata hapa hapa ndani ya AirTime. Napenda kutoa shukrani kwa my cameraman, producer and editor Agogo the Baddest, bila kumsahau Shutter Design. My name is Nahida Abdallah. Thank you for listening. Let's meet tomorrow again. Bye bye.
I have a feeling